Kidundo una akili we. Mwembe mchanga huo ukatea. Na lasi mwembe tuko wote hapa kushakata, lakini wajue faida ya miti we mda wewe.
Umuhimu wa miti mimi ninavyofahamu haswa ni kuukata unge na nikapiga kile kitando kyangu kilichobakia. Maana pale nabakisha polo tatu. Ndizo zipate na pana vigogo vyangu saba pale vimbakia. Hitaka haliongeze na hili tawi. Mpate tatu ziwe 10 ili kwa hii Ramadhani ya kesho kutwa vinisaidie.
Kidundo, ufanyavyo sivyo. Mimi na wewe tunatakiwa tuyatunze mazingira. Hivi Kidundo, unajua athari ya kukata miti?
Ah, sijui, mimi najua kukata tu ngobwaga hapo chini kazi kesha.
Kidundo, kama hujui, nitaka nikufahamishe leo mie athari ya kukata miti. Kwanza ni kutokea kwa ukame, ardhi kukauka, maji kupotea, mvua zinakuwa hazinyeshi na joto kuongezeka. Basi hiyo ndio athari ya kukata miti.
Wewe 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 wewe. Baba, usitake nipigisha radi na jua hili. Tangu lini njiti kunyesha mvua wewe? Mvua yaletwa ni Mungu. Tangu lini njiti huu tena mboribo kutoa mvua? Baba, huko sitaki nisinge mashaka mie jua hili kali. Maji nataka nikwambie, maji pale nyumbani kwangu nakata miti mpaka naisha. La kufinge. Maji tele. Uka baba, uka. Ami uka.
Kukata mti sio vibaya, lakini unatakiwa kabla ya kukata mti tayari umeshapanda miti. Suala langu liko hapa, umewahi kupanda miti angalau 10? Wendude weye.
Ah. Mie sijawahi kupanda mti. Wewe kushapanda? Maana usije hapa tunapua mbayo kanaambia kupanda mti kwanza ndo ukate mti. Kwa kuwa unaona kata hili tawi. Halafu Waswahili wesema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Wewe kuna zinyoa zako na kipara. Hii miti toka enzi za majini iko watu wakata, wankuja manabii wakata, mpaka wahenga. Hii miti wakata, wankuja wajukuu vitukuu na vilembwe na vitukumbwe, ni sie twakata hili miti. Le kushanona kateki kitawi kimbamba koje nekia mfokocho fokocho mie. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Nataka unambie ale kwenda panda ule msitu wa ngezi, ale kwenda chomeka miche akapanda ule msitu wa ngezi. Enani? Maana usije na pua mbaya tu. Uka. Laja ili. Limbakisho kaizi. Baba uka.
Sikiliza Kidundo, umuhimu wa kutunza mazingira sio nahimizwa na serikali tu, bali hata dini yetu ya Kiislamu inatuhimiza. Kwanza, katika hadithi iliyosimuliwa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, alimsikia Mtume akisema, ikiwa Muislamu hupanda mti au mbegu, kisha ndege, mtu au mnyama akala katika mti huo, basi huchukuliwa kama sadaka yake. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba nakusihi uache kukata miti ovyo, tutunze mazingira ili yatufae.
Ah, sawa, maana hapo sasa ushaponifisa kwenye dini, dini haipingiki. Halafu hiki ndo kibarua kyangu ninachokitegemea, na kazi nyingine sioni ya kufanya mimi. Hii acha familia yangu hivi hivi yatakafaitika. Hali ya kinyesi mie?
Huwezi kula kinyesi kwa sababu kila mmoja Mwenyezi Mungu kamuumba na riziki zake. Kwa hivyo mimi nitakuchukua kule kwenye kinge changu, tutauza kama mbirimbi, ni limau, ni chungwa, mpaka pale ambapo kuwa na wewe utapata riziki zako nyingine. Sasa kuanzia leo uache kukata miti, na kuanzia hii hii leo uanze kupanda miti, na ikiwa huna miche, njoo chukua kwenye kitalu changu bure.